Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Oh yes, hopefully umeamka poa na uko fresh. Leo ni Throwback Thursday. Asante kama tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV. Kama bado subscribe sasa hivi na kuhakikishia utakuwa mtu wa kwanza na mjanja kuweza kupata taarifa ama information kila ambapo zinakuwa zinatokea. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Leo ni Throwback Thursday. Wacha tu throwback mpaka mwaka 2015 kwenye video ya mtu mzima Christian Bella ya Nagaramia ambayo alipata shavu mtu mzima King Kiba kwenye video hiyo. Kama umeitazama vizuri hiyo video ama hujaitazama, kaitazame sasa hivi. Sasa nakusanua ma video vixen ambao wametumika kwenye ile video, mmojawapo ni Tanasha ambaye kwa sasa hivi anatamba kuonekana yupo kwenye mapenzi mazito na mtu mzima Diamond Platnumz. Kama umeitazama video hiyo vizuri, utamwona mwanadada Tanasha kwenye hiyo video ya Nagaramia mtu mzima King Kiba. Sasa kama ni mfuatiliaji mzuri kwenye Instagram ama kwenye mitandao ya kijamii, sana sana kwenye ukurasa wa Instagram wa Nasibu Abdul aka Chibu Evara ama mdogo wake Afande Sele, namzungumzia Diamond Platnumz, utakuwa umegundua ama utakuwa umeona vitu ambavyo vinaendelea kati ya Tanasha pamoja na Simba ama Chibu Dangote. Sasa kupitia kwenye Instagram ya Diamond Platnumz, kwenye Instagram stories, jamaa ameposti mfululizo wa video ambazo zinaonekana wakiwa pamoja na mwanadada Tanasha katika fukwe za bahari mkoani Mtwara wakila bata na kujivinjari baada ya kumalizika kwa Wasafi Festival. Star huyo kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, Diamond Platnumz amethibitisha kuwa na uhusiano wa kimapenzi na mrembo kutokea nchini Kenya, na mzungumzia mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kuhusishwa kutoka na wanawake mbalimbali tangu alipoachana na baby mama wake, nazungumzia Zari the Boss Lady. Sasa hivi Diamond Platnumz ameweka wazi uhusiano wake na mwanamke huyo ambaye amefanikiwa kubeba kabisa moyo wake na kuondoka naye mzima mzima. Sasa katika moja ya video hizo Diamond anasikika akiwaambia mashabiki wake kwamba yuko mkoani humo kwa ajili ya kuendelea kula bata ama kuendeleza kula bata baada ya Wasafi Festival kumalizika mkoani Mtwara. Video hii inasikika kwenye maneno akisema hivi: "Oya Msimbati, mimi niko hapa kwenu, nimekuja na shemeji yenu, tumekuja kula good time kidogo. Inamaanisha hapa ndo sehemu nzuri kuliko kokote," amesema Diamond Platnumz. Lakini pia katika video nyingine ambayo alirekodi vivuli vyao, mtu mzima Chibu amesikika akisema "I love you Tanasha." Wakati video nyingine amesema pia "Poor lion is in love, trust me he is in love." Maskini simba yuko katika mapenzi, niamini mimi yuko katika mapenzi. Tanasha ni mtangazaji wa NRG Radio, lakini pia ndiye mrembo ambaye kama ambavyo nimekuambia alikuwa video vixen kwenye video ya mtu mzima Christian Bella pamoja na mtu mzima Alikiba ambayo inajulikana kwa jina la Nagaramia ambayo ilitoka mwaka 2015. Mwanadada huyo anaonekana katika video hiyo. Yes, lakini pia baada tu ya mtu mzima Diamond Platnumz kuanza kumposti mwanadada Tanasha, watu wakaanza kwenda mbali zaidi na kuanza kufufua hivyo vitu, wakaanza kukumbushia, wakasema huenda tayari mtu mzima King Kiba alishai kumega tunda ama kudate na mwanadada Tanasha baada ya kuonekana kwenye hiyo video pamoja. Lakini pia baadhi ya picha ambazo watu sasa hivi wanaziposti kwenye Instagram kuonyesha kwamba mtu mzima King Kiba akiwa na mtoto mzuri Tanasha. Kwa watu wengi wameanza kudoubt na kusema kwamba inawezekana tayari Kiba alishapita pale, alafu sasa hivi Diamond Platnumz moyo wake ndio umeangukia pale. Sasa kabla ya Tanasha kudondokea kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, Tanasha pia ameshaikuwa na mahusiano na mwigizaji wa Kenya, namzungumzia mtu mzima Nicky Mutuma, ambaye waliachana Agasti 2017 baada ya kudeti kwa miezi 7 tu, na baadaye waka break up, alafu maisha mengine yakaendelea. Sasa hivi mwanadada Tanasha yupo kwenye mapenzi mazito na star Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz, na kama ambavyo jamaa anavyodai kwamba huenda akaja akafunga naye harusi ama akamuoa, na inawezekana mama Dangote akafurahi kwa sababu ndo kitu ambacho amekuwa akimwombea sana mtoto wake kila siku, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anabadilisha sana wasichana. Kwa hiyo mama amekuwa akiomba sana kwamba siku moja jamaa atulie na aweze kuoa, awe na familia, alafu maisha mengine yaweze kuendelea. Kazi yetu ni moja tu, kuweza kupa taarifa ambazo zinaendana na wakati na unakuwa updated kupitia Danny Dee TV pekee.
Subscribe sasa hivi na utakuwa mjanja. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Eva. Check me out kwenye Instagram pamoja na Twitter, napatikana kwa jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi.